Ngoja nitakupa siri.
I will give you a secret.
Wangapi wanajua Yesu aliwahi kutengeneza mikate mitano wakala watu 5,000 zaidi?
How many knows that Jesus, he prepared bread and people ate more than
Wangapi wanajua? Wangapi wanajua Yesu alifanya muujiza huo?
How many knows that Jesus did that miracle?
Alifanyaje huo muujiza?
How did he do that miracle?
Ukisoma katika maandiko, ukisoma katika maandiko, Biblia inasema Yesu akamwambia Petro, leteni hiyo mikate mitano na samaki wangapi?
If you read in the scriptures, if you read in the scriptures, the Bible says, Jesus told Peter, bring those 5 loaves and how many fish?
Wawili.
2.
Akachukua kile chombo cha mikate mitano na samaki wawili akakiweka mkononi, alafu akakiinua juu na akasema maneno haya: Baba, ninakushukuru Mungu utupae chakula kutoka chini ya ardhini.
He took that basket of 5 loaves and 2 fish and put them in his hand. And then he lifted it up and said these words, Father, I thank you, God, whom give us food from the ground.
Aliposhusha, Bible inasema watu 5,000 walikula.
And he took them down. The Bible says about 5,000 people ate.
Kwa nini ainue juu?
Why was he lifting it up?
Anawaonyesha malaika walio katika idara ya upishi kwamba mikate, sikiliza, spidi ya binadamu na spidi ya malaika
He was showing it to the angels who were in the ministry of cooking. Listen, the speed of men and the speed of angels
ya binadamu iko chini sana ya mwili.
of men is very low of the flesh.
Wanasema walipika saa ngapi?
You say, what time did they cook?
Mikate hiyo ilipikwa saa ngapi mpaka wakala watu 5,000?
Which time did they cook? For 500 people to eat.
Ni kitendo cha kusema Baba, na kushukuru tupae mikate hii.
It's an act of saying, Father, I thank you for you who have prepared us.
Alikuwa anaonyesha malaika kwamba tengenezeni design hii isije tofauti na hii, na samaki wa aina hii wakaangwe sasa hivi.
He was showing it to the angels that bake this kind of bread. You should not bring the difference from these. And the fish of this kind, they should be roasted now.
Akashusha.
And he took it up down.
Kitendo cha kufumba na kufumbua,
The act of blink of an eye.
kila wakigawa vikapu vinajaa.
Every time when they give and the basket were filled.
Sema nataka malaika wanihudumie.
Nataka malaika wanihudumie.
Sasa kwa kusema hivi, sina maana ukae ndani usifanye kazi.
By saying that, I don't mean you should go and sit inside and don't work.
Mungu yuko kinyume na wavivu.
God is against the lazy people.
Bado utakutana na walokole wengine wameamua kuinua mikate miwili ndani,
You'll find other, they've decided to lift 2 bread inside, saying that here is to just stay inside, eat, and you'll sleep hungry.
wanasema hapa ni kukaa ndani tu na kula na kunywa. Utalala njaa. Nataka tuwafungulie malaika kwenye maisha yako, waanze kukufanikisha, waanze kukutajirisha, waanze kukufanikisha kwenye biashara, waanze kushindana na wanaotumia majini,
I want to open angels in your life to begin prospering you, to begin enriching you, to begin prospering you in business, to begin to fight those who are using devils and demons,
Ndio.
waanze kukufanikisha kwenye siasa.
to begin prospering you in politics.
Kabla hujafika, walishafika kutoa habari zako, walishafika kuwashawishi watu.
Before you even arrive, they've already arrived to give you a report. They've already gone there to pursue people.
Ndio. Yes.
Hello, watu, sikiliza, watu anaenda kwa waganga mpaka anachanjia maroho ya simba ili akisimama kila mtu aseme ndio.
Hello. People, listen. People, they go to witches. They even incision the spirits of lion, so that when they stand, everyone to say yes.
Nataka nikupe malaika wa ushindi.
I want to give you the angel of victory.
Amen.
Wangapi wasema malaika wa Mungu watanifanikisha?
How many are saying the angels of God will prosper me?
Wala sio wa kuwaomba.
They are not for you to ask.
Unamuomba Mungu, wao wanaagizwa na wewe unawatuma.
You pray to God. They are ordered and you send them.
Amen.
Watu wasio na wanaofahamu wanaweza kaanza kupiga magoti kwa malaika kwamba nakuomba malaika, nakuomba.
People with no understanding, they might begin to kneel to the angels. I pray to you, angel. No.
Hata safari ya wana wa Israeli, aliyekuwa mbele yao ni malaika.
Even the journey of the children of Israel, the one who was ahead of them, it was an angel.